Karibuni tuendelee na somo letu la pili. Leo tutajifunza kuhusiana na pronouns baada ya kumaliza somo la phonetics. Kwa hiyo katika pronouns tutajifunza aina mbalimbali za pronouns. Tutajifunza personal pronouns, yani viwakilishi vya nafsi, possessive pronouns, viwakilishi vimilikishi, demonstrative pronouns, viwakilishi vimilikishi, interrogative pronouns, viwakilishi viulizi, other pronouns tutajifunza na pronouns ambazo tutakuwa tujaziona pia. Mwisho kabisa tutajifunza pronouns and conjunction, yani viwakilishi pamoja na viunganishi. Kwa hiyo kwa leo tutaanza na personal pronouns, yani viwakilishi vya nafsi. Hapa tutajifunza viwakilishi vya nafsi ambavyo ni mimi, wa, wewe, ni, yeye, ta, yeye mwanamke, ta, yeye, it, ta. Kwa upande wa wingi, sisi, wa men, nyinyi, ni men, wao, ta men and they, wao wa kike, they ya kike, ta men, na mwisho ni they, I mean wao, ambavyo tunasema vitu ambavyo havina jinsia, ta men. Kwa hiyo hivi ndio viwakilishi vya nafsi: mimi, wa, wewe, ni, yeye, ta, sisi, wa men, nyinyi, ni men, wao, ta men. Sasa tuone vitu vya msingi vya kuzingatia katika personal pronouns. Kitu cha kwanza, pronouns kama pronouns zinaweza zikatumika kama subject na object, ina maana hazibadiliki. Kwa hiyo tunasema pronouns remain the same whether they are subject or the object. Ina maana inapokuwa mtenda au mtendewa, ina maana hizi pronouns zenyewe hazibadiliki. Kwa mfano tunaposema I like him, ina maana I ni subject, ndio mtenda ambayo ndio mimi, like ina maana anapenda, him yeye. Sasa unaona hapa him ina maana ndio tunasema object, mtendewa au mtendwa. Kwa hiyo tunasema wa she wanta, unaona mimi nampenda yeye. Ina maana wa imetumika kama subject, ta kama object. Sasa tuibadilishe object iwe subject. Kwa hiyo itakuwa ta she wan wa, ina maana yeye hii ananipenda mimi, unaona. Kwa hiyo ina maana mimi imekuwa wa, unaona, ambayo ni object, na kule ilivyokuwa subject ilikuwa wa. Ina maana wa kwa maana nyingine tunaweza tukasema inaweza kutumika kama I katika Kiingereza na pia kama me wakati inatumika kama object. Mfano wetu wa pili, wa men, ina maana sisi, pu shiwan, unaona, hatumpendi au hatupendi, tamen wao, sisi hatuwapendi wao. Kwa hiyo hapa tunaona tamen, hii tamen hapa imetumika kama object, ina maana kama watendwa, unaona, lakini haijabadilika, ni vile vile tamen imekuwa ni watendwa, na itakapokuwa watenda au kama ni subject itakuwa vile vile tamen. Kwa mfano tuangalie hapa sentence yetu ya pili inasema tamen pushiwa women, unaona, ina maana wao hawatupendi sisi. Kwa hiyo tamen kwa mfano wetu hapa imetumika kama subject, kama ndio watenda, unaona, yani they, unaona, na katika mfano uliopita imetumika kama them, unaona. Kwa hiyo tamen wakati wa kama ingekuwa ni kwa Kiingereza, ina maana tamen, ina maana they inakuwa ni subject, them inakuwa object, unaona. Lakini hapa tunasema kuwa personal pronouns they don't change, they are the same whether they are object or subject. Ina maana zote zinafanana vile vile, hazibadiliki kama Kiingereza. Point yetu ya pili katika personal pronouns, tunaona katika spoken language kuna hii pronoun ambayo tumesema ta, ta tumesema ni pronoun ikiwa na maana ya he, yani ni pronoun nafsi ya tatu moja, he yeye, she yeye wa kike, au it, au inapokuwa ni object, unaona Inakuwa ni her mwanamke, him mwanamke au it. Lakini sasa hapa tunasema ta kama ta katika spoken huwezi ukagundua kama ni mwanamke au mwanamke au ni kiwakilishi cha aina gani, unaona? Kwa sababu yenyewe kama yenyewe ukitamka inakuwa ina yaani huwezi ukatambua. Kwa mfano wa kwanza tunasema wa aini amini wa aita, unaona? Wa aita ina maana mimi ninampenda yeye. Angalia sentensi ya pili, wa aita, unaona, mimi ninampenda yeye. Kwa hiyo unaposema ta huwezi ukabaini kama ni mwanamke au ni mwanaume. Ndio maana tunasema unapokuwa katika spoken language hii ta itatumika kuwakilisha he, she, it, him, her, unaona eh? Kwa hiyo lakini katika kuandika characters ndio utaona kuna utofauti. Kitu kingine cha muhimu cha kuzingatia cha tatu ni tumesema ni personal pronoun ya ni umoja nafsi ya pili wewe, lakini ziko design mbili, kuna nin. Unaona, nin tunasema ni you, lakini ya polite language, yani pindi inatumika katika, yani kama ni personal pronoun ya kuonyesha respect, unaona, ndio tumia nin, unaona. Kwa hiyo tunasema nin, the first nin, the polite form of the second person singular ni, unaona. Kwa mfano unapomsalimia mtu ambaye anakuzidi au ni mwalimu wako utasema nin ha, nin ha, ina maana umeonyesha respect au umeonyesha heshima. Lakini akiwa ni mtu wa kawaida au rika lako au mtu wa kawaida tu unasema ni hao, ni hao. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo katika hizi pronouns mbili, moja inaonyesha respect, nyingine inaonyesha ni ya kawaida, na hata characters zake zinatofautiana kidogo. Kwa hiyo pia hapa kitu cha kuzingatia tunaposema ni hao, ina maana tumetumia respect au polite language, lakini hii polite language haina wingi. Kama ni, unaona, tukisema ni men ina maana nyinyi, nyinyi, lakini mnapokuwa ni wengi, kama una ni pronoun ya wengi, kama ni walimu unawasalimia wako wengi, hauwezi ukasema ni men, ni men, huwezi ukatumia kitu kama hicho. Badala yake kuna sentensi ambayo inatumika, ambayo inakuwa ni jiwe, unaona, ni jiwe. Ina maana hii sentensi ndio inatumika badala ya kusema ni men, ni men, unaona. Kwa tunasema there is no corresponding polite form for the second form plural, unaona. Kwa hiyo ni men, ni men, kitu kama hicho hakipo. Pia kitu kingine cha kuzingatia cha nne ni kuhusiana na neuter pronouns, yani it. Yani kwa mfano kama katika Kiingereza unaweza ukasema it rains. Ukisema it rains inajulikana kuwa umetumia it kama pronoun, unaona, ambao tunaita ni neutral pronoun it, ambao haina tuseme ni nani na nani gender, unaona, it rains. Lakini sasa katika Chinese tunasema it haitumiki, hauwezi ukasema it rains, badala yake utatumia neno, yani kama rain, it is raining au rain raining, unaona. Sasa kwa mfano tunasema Chinese does not use the third person neutral pronoun in expression about time. Kwa mfano kama unavyoelezea time, distance, umbali, weather labda kama ni hali ya hewa na kadhalika, unaona. Instead, badala yake it employs relevant noun, badala yake utatumia majina, unaona. Kwa mfano kama nilivyosema, huwezi ukasema it rains, unaona, kwa sababu ikisema it rains ina maana it inawakilisha ni kiwakilishi cha mvua, unaona. Lakini sasa hapa itabidi utumie mvua, yani rain raining au rain rain, unaona. Sasa kwa mfano mfano wetu hapa tunasema 昨天天气很好, unaona, yani kuwa it was fine yesterday. 昨天 ni jana, unaona. 天气 hali ya hewa, Hen hao ilikuwa ni nzuri. Unaona, kwa hiyo mfano wa pili sasa tunasema, mfano wa pili unasema lu hen jin, lu hen jin. Unaona, yani kuwa it's quiet near, yani ni karibu sana. Unaona, kwa unaposema it is quiet near, huwezi ukasema ta hen jin. Unaona, kwa hiyo ina maana kama tungeamua tuseme tutumie pronoun, tukisema ta hen jin, unaona, lakini hatuwezi kusema ta hen jin kwa sababu hii ni neutral pronouns. Ina maana tunatumia maneno, tunatumia neno ambalo unataka kuliwakilisha pale, baada ya kutumia kiwakilishi basi utatumia neno lenyewe. Kwa hiyo mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa somo letu la pronouns, upande wa possessive, I mean upande wa personal pronouns. Somo litakalofuata itakuwa ni possessive pronouns. Tutajifunza hizi viwakilishi vimilikishi, yani ni vipi utasema yangu, yako, ya kwake na namna ya kutumia hizo pronouns. Ndio litakuwa somo lifuatalo. Mpaka hapo ndo nimefika mwisho. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kama una comment, una swali lolote, unaweza ukatumia namba hiyo hapo ya WhatsApp tukawasiliana. Thank you very much. 谢谢你，再见。